الحمد لله رب العالمين.
Mtu kubwaga jicho lake ni sababu ya kuurithisha ule moyo pumbao na Allah. Bimaana moyo wake wote huelekea kwa nani? Kwa Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Yurithu alqalba unsan billahi wa jum'iyatan alayhi. Qala fa inna itlaq albasari yufarriqu alqalba wa yushattituhu. Kule mtu kuangalia tu, alifungua jicho lake aangalia kila kitu, husambaratisha ule moyo wake. Wayub'iduhu anillah, na humweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo ni kweli kama anavyolizungumza Ibn Qayyim rahimahullah, na hili walizungumzia pia wanawavyuoni wa saikolojia. Kwa mfano, mtoto mdogo ukimlea katika kuangalia katuni zile, vibonzo, kile kitu anachokiangalia cha muathiri katika moyo wake, we hujui, lakini cha muathiri ndio ukaona waweza kumwona mtoto yuwakuwa kimwili, lakini akili akizungumza maneno ni maneno ambayo hayazungumzwi na mtu katika umri wake. Kumbe ameathirika na kile anachokiona, ameathirika na katuni na vibonzo vile, mpaka akizungumza mazungumzo yake ni ya kitoto kabisa, na ashakuwa mkubwa azungumza maneno ya kitoto kabisa, ya kijinga kabisa, kwa sababu ameathirika na kile anachokiona. Na zile picha anazoziona zachoreka katika akili yake na katika moyo wake. Na ndiyo maana ukitizama, ukiwa wasoma kwa wingi Qur'an, ufanya muraja na kama umehifadhi Qur'an, na hii wafahamu wale wanaoswalisha tarawih, ni kama ukiswalisha wauona ule msahafu uko mbele yako wausoma, sababu kama umechoreka katika akili yako. Sasa badala ya yeye kuweka vitu vyenye kheri katika akili yake na moyo wake, aeka vitu vya kipuzi, kuangalia haram, kuangalia uchafu, kufanya kadha. Sasa huyo hata katika ibada yake ya swala akili yake haiko pale, zapita zile sura za vibonzo, sura za mambo ya kipumbavu, za kipuzi, sababu ule moyo wake haujakusanyika katika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ule moyo wake ni moyo ambao ni mushattata, yani fikra yake haiko mahali pamoja, imesambaratishwa fikra yake. Na hii ni katika athari mbaya sana za kutizama haramu, athari mbovu sana. Kwa mtu ajichunge ili ule moyo wake upate kupumbaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, upate utulivu kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
هذه الحياة